Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tunataka tujifunze, tunaenda kuangalia unapoota ndoto unaona msalaba au unaona msalaba mawinguni au unaona msalaba kanisani au unaona msalaba mahali popote, inakuwa na maana gani? Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wale wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na kuendelea, maandiko anasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu, kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili ya dunia. Lakini usome Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11 mpaka 12, maandiko anasema wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Kwa hiyo tunamwona Yesu mwenyewe kudhihirika kwake duniani, alidhihirika kwa njia ya msalaba, ili kila atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa msalaba kibiblia ina maana ni ishara ya mwanadamu kuokolewa, ishara ya mwanadamu kujitenga na uovu, ishara ya mwanadamu kujitenga na giza hapa duniani. Kwa hiyo lazima turudi kwenye njia inayompendeza Mungu. Kwa hiyo msalaba pia kiroho ni ishara ya ukombozi na uokovu wa Yesu Kristo, lakini pia msalaba ni ujumbe unaomsihi mwanadamu atambue kwamba hakuna njia nyingine yoyote ya wokovu, hakuna njia nyingine yoyote ya ukombozi, na hakuna njia nyingine yoyote itakayoweza kumsaidia mwanadamu asipotembea na Mungu kwa njia ya msalaba. Kwa hiyo mpango wa Mungu wa mwanadamu kuokolewa ilikuwa ni Yesu afe msalabani ili mwanadamu aokolewe. Kwa mwanadamu usingekuwepo kifo na ufufuo wa Yesu Kristo, angekuwa ni mwanadamu ambaye hana tumaini kabisa. Kwa mwanadamu yeyote ambaye hajampokea Yesu Kristo, hajaamini njia ya msalaba, ina maana hana tumaini. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya 19 mstari ule wa 17 mpaka 27, maandiko yanasema, na Yesu akaubeba msalaba wake hadi mahali panapoitwa fuvu la kichwa, kwa Kialimu mahali hapo paliitwa Goliathi. Hapo wakampigilia Yesu kwa misumari katika msalaba. Pia wakapigilia kwa misumari watu wengine wawili wenye misalaba miwili tofauti. Kila mmoja akawekwa pembeni upande wa kushoto na kwa kuume wa msalaba wa Yesu, naye akawa katikati yao. Tunaona Pilato anaandika juu ya msalaba huo kibao kilichoandikwa kikisema, Yesu wa Nazareti, mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo pia inaonyesha ni ishara ya kutangaza ufalme, ubwana, umungu wa Yesu Kristo, lakini pia ni ishara ya ukombozi mkuu na wokovu mkuu na ishara ya utawala, lakini pia ni ishara ya kuwa tayari kupitia majaribu, lakini ukimtegemea Yesu na kushinda. Ni ishara ya kutoangalia sehemu nyingine yoyote ambayo itakayoweza kukuokoa kutoka kwenye changamoto zaidi ya Yesu Kristo. Hata kama wewe ni Muislamu, hata kama wewe ni mtu wa aina dini yoyote au huna dini, unapoona ishara ya msalaba, Mungu anakuwa anakuita umwamini Yesu Kristo ili aweze kukukomboa. Ndio maana pia tukiona kwenye kitabu hiki cha Mathayo sura ile ya 27 mstari wa 32, tunaona askari walipokuwa wakitoa mjini wakiwa na Yesu, walimwona mtu mmoja Mkirene, tunaona anabebeshwa msalaba wa Yesu Kristo. Lakini pia tunaona kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 15 21 mpaka 32, na tunaona Luka 23 mstari wa 26 mpaka 43. Kwa hiyo hiyo ndo maana yake, ina maana inakuwa ni ishara ya ukombozi kwa njia ya Yesu Kristo, ishara ya wokovu kwa njia ya Yesu Kristo, lakini pia ni ishara ya kumtegemea Yesu Kristo, maana yeye ndo njia, kweli na uzima. Maana hakuna mtu yeyote atakayeweza kwenda kwa Baba bila njia yake ya msalaba. Lakini pia ukisoma Ufunuo 12 mstari ule wa 11 mpaka 12, anakuambia wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo. Ina maana damu ya mwanakondoo iliyomwagika pale msalabani, lakini pia na kwa neno la ushuhuda la kuonyesha kwamba yeye ni mfalme wa wafalme na kuna mkombozi mwingine zaidi yake. Nawapenda, God bless you.
Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.